Ndugu zangu katika iman, Muislam maisha yake mustaslimun lillah, ni mwenye kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika maamrisho na katika makatazo na hukumu zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Almuslim la yunzilu hawaijahu illa lillahi tabaraka wa ta'ala. Muislamu wa kweli haja zake, matatizo yake na misiba yake na misukosuko yake na mahitajio yake yote anayaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yatlubu tafrija alqurbati illa min Allah. Anapopatwa na matatizo ufumbuzi wake anautaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anapopatwa na shida anamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala anasema, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Na endapo Allah subhanahu wa ta'ala atakujaribu akakuletea dhara, akakuletea shida, akakuletea tatizo, elewa na uamini imani ya yaqini annahu la yakshifu dhurra illa Allah, hakuna mwenye uwezo wa kuyaondoa madhara aliyoyaleta Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa iyamsaska bikhair, na endapo Allah atakukadiria kheri ikukute, uelewe kwamba shari inatokana na Allah na kheri ni kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah atakapokukusudia uipate kheri, fahuwa ala kulli shay'in qadir, yeye Allah ni muweza juu ya kila jambo. Ana uwezo wa kukukadiria shari na vile vile ana uwezo wa kukukadiria kheri. Kwa hiyo mambo yote uyaelekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo muktadha imanun bil qadar, kule kuamini kwamba kheri na shari vinatokana na Allah subhanahu wa ta'ala.